Kwa matokeo.
Bwana, nashukuru sana. Simba ndio hiyo mlioiona imechangamka, sio imechangamka kidogo, inaupiga mwingi. Na hizi ni rasharasha tu, na salamu kwa wale wengine. Kuna watoto wale walienda kimataifa juu jana wakasema eti wao huku shirikisho sijui hamna hoteli. Sasa sijajua jana kilichotokea ni nini, walilala hotelini au kwenye vichaka, mimi sijui, watajua nyie wenyewe wana habari.
Bwana, nataka uniambie kitu gani hasa ama mchezaji gani ambaye amekufurahisha kwenye mchezo wa leo?
Wachezaji wote wa Simba ni yani wanafurahisha wote, kuanzia golikipa mpaka mwisho. Yani wanagusa anaachia, anagusa anamwachia mwenzio mpaka goli linapatikana. Yani goli linapigwa, wewe mwenyewe unafurahia unapoliangalia goli. Sio magoli ya papatu papatu, watu wako pungufu, watu wako pungufu wawili, unashinda goli 7 unasema wewe unajua mpira. Unajua mpira wapi?
Matokeo haya ambayo umeyapata yanaashiria nini kuelekea mwisho wa msimu?
Yani hii ni salamu kwa mwezi wa 9 kuanza michuano ya kimataifa. Maana hizi zilizokuwa zinachezwa ni chekechea tu.
Shukrani sana kaka.
Shukrani.
Umetoka kutazama mchezo wenu dhidi ya Fountain Gate ambao umemalizika kwa ushindi mnono kabisa. Kwanza tuanzie hapo, ushindi huu umeupokeaje?
Ushindi nimeupokea vizuri mwanangu. Sema ndo mara yangu ya kwanza kufika huku. Nimefika huku, nimesema leo mpaka niwaangalizie kwanza.
Kitu gani ambacho kimekufurahisha ama kimekuvutia kwenye mchezo huu wa leo?
Matokeo leo nani amefunga?
Nani?
Nani
Striker refu.
Mukwala amefunga.
Mpaka jina umemsahau.
Mukwala amefunga. Yaani nimefurahia zaidi.
Na wewe ulikuwa unasubiri siku Mukwala aweze kutupia.
Yaani kwanza mwanangu tungetupia 5. Ndio ningefurahia zaidi hapo.
Ukiwa na maana ushindi ambao umeupata hujaridhika nao?
Sijalizika bado, moja tu nilizike.
Kiwango lakini cha timu yako umekionaje?
Fresh tu tunaenda vizuri. Tunaenda vizuri.
Mara kadhaa mlionekana mkilalamika, mkirusha mikono pale ambapo Mukwala anaonekana alikuwa akifanya makosa. Pengine hasa nini ilikuwa shida?
Shida ya kwa mfano Mukwala akikosa pale. Tuna nani tu kwa shindo tu kusema mwanangu, sema ndio hivyo. Mwite tu mwingine ongea naye fresh.